Asili ya Bitcoin. Mwanzo wa Bitcoin. Katika mwaka 2008, Satoshi Nakamoto alitoa white paper iliyoitwa Bitcoin, a Peer-to-Peer Electronic Cash System, ikielezea mfumo wa fedha wa kidijitali. Nia ilikuwa ni kuondoa haja ya kuaminika kwa taasisi za fedha, kuleta ufanisi katika miamala na kuwezesha watu kuwa na udhibiti zaidi juu ya mali zao. Uzinduzi wa Bitcoin. Bitcoin ilizinduliwa rasmi mnamo Januari 3, 2009, wakati Satoshi alichimba block ya kwanza inayojulikana kama Genesis Block, ambayo ilikuwa na ujumbe wa kisiasa unaokosoa mfumo wa kifedha wa jadi. Utafutaji wa utambulisho wa Satoshi. Utafutaji wa Satoshi umejikita katika kutafuta majina kadhaa, ikiwa ni pamoja na Craig Wright, Nick Szabo na Hal Finney, ambao wote wana historia katika teknolojia ya blockchain na cryptocurrencies. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa kutosha kubaini ni nani Satoshi. Mifano ya utambulisho. Mtu mmoja ambaye alidai kuwa Satoshi, Craig Wright, alikumbana na shaka kubwa na wengi katika jamii ya cryptocurrency. Watu wengi wanapendelea nadharia kwamba Satoshi huenda ni kikundi cha watu badala ya mtu mmoja, kutokana na uelewa wa kina wa teknolojia na masuala ya kifedha yaliyoonekana katika hati na miamala ya awali ya Bitcoin. Nicolas Kokkalis na Pi Network. Mbinu ya Kokkalis. Kokkalis alifanya kazi katika utafiti na maendeleo ya teknolojia ya blockchain kabla ya kuanzisha Pi Network. Aliamini kuwa mfumo wa fedha wa kidijitali unapaswa kuwa rahisi na unapatikana kwa watu wengi bila vikwazo vya kiufundi. Ufanisi wa Pi Network. Pi Network imetumia mbinu ya kipekee inayowezesha watumiaji kuchimba sarafu kwa kutumia simu zao. Hii imewezesha watu wengi, hasa katika nchi zinazoendelea, kujiunga na ulimwengu wa cryptocurrency bila mahitaji makubwa ya vifaa au ujuzi wa hali ya juu. Mchango wa Kokkalis kwa tasnia, ushirikiano wa kitaaluma. Kokkalis amekuwa akihusishwa na makongamano na warsha mbalimbali za blockchain, akichangia maarifa yake katika masuala kama vile usalama wa mtandao, uchumi wa kidijitali na maendeleo ya teknolojia. Kusimamia mabadiliko. Kama kiongozi, Kokkalis ameweza kuleta mawazo mapya na ubunifu katika sekta, akilenga kuboresha njia za kutunza na kutumia cryptocurrency. Ushirikiano na Vitalik Buterin. Mwalimu na mwanafunzi, uhusiano wa Kokkalis na Vitalik Buterin unathibitisha jinsi watu wawili wenye vipaji wanavyoweza kushirikiana kuleta mabadiliko. Buterin alizaliwa mwaka 1994 na alikuwa na ufahamu wa mapema wa uwezo wa blockchain, jambo lililomsaidia kuunda Ethereum ambayo ilileta mawazo mapya katika sekta kama vile smart contracts. Athari kwa blockchain. Ushirikiano wao unaonyesha jinsi viongozi wa kiteknolojia wanavyoweza kuathiriana na kusaidia kuunda mfumo thabiti wa blockchain, ambapo Kokkalis alileta mawazo ya kimaadili na kiuchumi kwa njia ambayo ilisaidia kuendeleza Ethereum na kuimarisha ushirikiano kati ya wanajamii wa cryptocurrency. Ushirikiano wa Kokkalis na Binance. Mtandao wa kitaaluma. Uhusiano wa Kokkalis na Changpeng Zhao unadhihirisha jinsi viongozi wa tasnia wanavyoweza kushirikiana katika kuendeleza mifumo ya kifedha ya kidijitali. Binance, kama moja ya majukwaa makubwa ya biashara ya cryptocurrency, ina nafasi muhimu katika kubadilisha jinsi watu wanavyoshughulika na cryptocurrencies. Mafanikio ya Binance. Uwezo wa CZ kuanzisha Binance umechangia sana katika ukuaji wa cryptocurrency na umemsaidia Kokkalis kuimarisha mitandao yake ya kitaaluma, ambayo inaimarisha dhana kwamba Kokkalis huenda ana mchango mkubwa katika historia ya cryptocurrencies. Sera ya kijamii ya Kokkalis. Mafanikio ya Pi Network. Pi Network haikuwa tu mradi wa kibiashara, bali pia inachukuliwa kama harakati ya kijamii. Kokkalis anaamini katika kuleta pamoja watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia, akiwapa fursa ya kushiriki katika uchumi wa kidijitali. Mafunzo kwa watumiaji. Pi Network inatoa elimu kwa watumiaji wa kuhusu blockchain na cryptocurrencies, ikiwasaidia kuelewa mifumo ya kifedha ya kidijitali na jinsi ya kutumia vizuri rasilimali zao. Hatima ya siri ya Satoshi. Uendelezaji wa Bitcoin na mabadiliko ya tasnia. Mabadiliko ya tasnia ya cryptocurrency yanaendelea na ukweli kwamba Satoshi bado ni siri huenda isihusiane na ufanisi wa Bitcoin. Hata kama Kokkalis angekuwa Satoshi, hilo halitabadilisha umuhimu wa Bitcoin na matokeo yake katika mabadiliko ya kifedha duniani. Ushiriki wa kijamii. Kila siku wanajamii wa cryptocurrency wanajifunza na kuendeleza mitazamo mipya, na siri ya Satoshi inachangia katika kukua kwa maswali na mawazo juu ya mustakabali wa fedha za kidijitali. Kwa ujumla, historia ya Satoshi Nakamoto na uhusiano wake na Nicolas Kokkalis inatoa picha pana ya jinsi mawazo na ubunifu Yanavyoweza kuathiriana katika sekta ya teknolojia. Sijui kama Kokkalis ni Satoshi, lakini uwezo wake wa kuanzisha na kuendeleza miradi kama Pi Network ni ushahidi wa mchango wake katika mabadiliko ya kifedha ya kidijitali. Hata hivyo, maswali kuhusu utambulisho wa Satoshi yanaweza kuendelea kuchochea fikra na ubunifu katika siku zijazo, kuonyesha kuwa hadithi hii haina mwisho.